10 juu ya viungo wawili kwa double pivot, manake Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Very compactness kwa eneo la katikati na ikampa shida na Jim. Bonge moja ya kiungo yule wa Tabora amevaa namba 8, kama ulimuona ni kiungo mzuri sana.
Nilikuwa nataka kuuliza umemuona kiungo namba 8 wa Tabora?
Yule anafaa kucheza Simba yule. Kiungo mali ya boli.
Mchukueni. Mm.
Mali ya boli yule kiungo anajua. Ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa anapotezwa na Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, lakini akaona hapa katikati kupesha kwa pagumu, maana kuna ile complex block. Nifanyaje? Akaanza kutengeneza tunasema ni wide space kwa maeneo ya pembeni.
Mm.
Unatoka kwenye eneo la kiungo chako halisi, unachezea kwenye eneo la pembeni la kushoto au la kulia. Na wao akawa succeeded, akafanikiwa ku interlink team, maana yake kucheza timu ya nyuma na timu ya mbele, huku akishirikiana na jamaa mmoja kwa ana kipara kama Athman Idi Chuji, anaitwa Mirando, kama mcheki.
Ndio. Ndio.
Very compact.
Nimemuona.
Nimependa sana namna ambavyo alikuwa anafanya transition kwenye eneo katikati. Yule kiungo na Jim kacheza vizuri sana na umeona namna ambavyo alikuwa na maamuzi sahihi, aka attempt katikati ya wachezaji watatu mpaka wanne. Bahati mbaya alikuwa goli, lakini kiungo mzuri ambaye anaweza kucheza Kariakoo, Simba na Yanga pote zakacheza.
Mm.
Kwa hiyo nisema leo timu imecheza vizuri hasa kwenye eneo la kiungo, lakini pia ukizungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior kacheza vizuri kama kawaida, lakini kuna boko moja ameitoa ambalo obvious tulikuwa tufungwe goli ambalo ndio hilo ambalo lilitokea.
Mm. Mm.
Lakini nizungumzie kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma, ameendelea kuwa master pass. Leo kapiga pass 75 complete pass zile accuracy kama mlizisoma, lakini incomplete pass kwa pass 16 tu, na ball blocks kafanya zaidi ya 7 kwa eneo katikati.
Mm.
Lakini mzungumzia Ayubu Lakred, clean sheet yake nyingine hii kapata.
Mm.
Anaendelea kuwa ni goalkeeper wa kutumainiwa katika milingoti mitatu ndani ya klabu ya Simba, na namuona mbali sana, na ilikuwa wanamtaka Farabati pamoja na Wydad Casablanca, ilikuja email, lakini anasema hauzwi, na nitamwambia bosi kutoka hapa, bosi Ayubu Lakred is not for sale, yani hauzwi, akae hapo atusaidie ili wale wengine wanaojivunja waendelee kujivunja, yeye ana mapenzi mema na klabu aendelee kupigania klabu kila mchezo, yeye anatoa clean sheet.
Mm. Mm.
Kuna watu kazi yao kujivunja, wao waendelee kujivunja.
Ndio.
Sisi tunaenda na wale ambao wapo tayari kufia timu mpaka mwisho, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo leo tunafurahi tumefanikiwa kufikisha alama 50 na ngapi?
Mm. 53.
53, nyuma ya nani?
Azam.
Nyuma ya Azam ambaye ana 54. Leo kafunga tena 57. Si ndio?
Mm.
Kafunga na 57. Maana yake tukishinda michezo yetu yote, mchezo wetu wa tarehe 9 dhidi ya Azam, tutakuwa tumemzidi alama moja, si ndio? Yes, ni mchezo mgumu ambao unafuata tarehe 9 utakuwa Benjamin Mkapa kama sijakosea, maana wanafanya uwezekano.
Ndio.
Mchezo ambao utaamua nani atabaki nafasi ya pili kuelekea msimu unaokuja kwa ajili ya kushiriki CAF Champions League.
Mm.
Yes.
Dhidi ya Azam, performance ambayo mmecheza michezo hii miwili ambayo mmeibuka na pointi 6. Tuambie sasa performance yenu, na ukiangalia namna Azam jinsi wanavyocheza, kuna kitu ambacho mnaenda kuondoka nacho Alhamisi?
Azam ni timu nzuri na obvious huwa tukikutana na Azam huwa sio mechi rahisi. Ukiangalia mechi ya kwanza tulicheza nao pale Mzizima Derby kuna uwanja CCM Kirumba Mwanza, tulitoa sare ya 1-1, lakini tumeenda Zanzibar uwanja wa Amani tukawafunga bao 1 na mpira tukapiga mwingi.
Mm. Mm.
Azam wana timu nzuri, wana viungo wazuri, wana washambuliaji wazuri, wana viungo ambao wana namba nzuri. Faisal Salum Abdallah leo kafikisha goli la 15 akiwa na assist 7.
Ndio.
Kwa hiyo sio mchezaji wa kupuuza.
Mm.
Wakina Kipre Junior wachezaji wazuri, kina Pasco, wakina Jibril Sila, wakina Pascal Msindo, Nado Idi, Selemani na wengineo, kina Yaya Zaidi, wachezaji wazuri.
Kina Sila. Mm. Mm.
Tunakwenda kwa mchezo huu tukijua kwamba ni timu ngumu tunapokutana nao, ni timu ambayo inaweza kutufunga.
Mm.
Kwa umakini wote, good concentration na maandalizi mema ambayo tutayafanya nje ya uwanja ndio ambayo atatufanya tupate matokeo mazuri. Nimemwambia Juma Mgunda pale baada ya kumaliza game, nikamwambia kocha, kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam.
Na alipoteza mechi yake dhidi ya Azam.
Akaniambia kesho. Yes, na akaniambia kesho atamkia mazoezini kuandaa vijana mifumo, tactics, mbinu na magari ambavyo tutafanya game approach dhidi ya Azam ambayo ni timu ngumu kweli, tunaamini.
Mm.
Na mchezo huu ndio utakuwa mchezo bora kuliko mchezo yote kwa kutokea msimu huu. Ndio utakuwa mchezo ambao ni mchezo bora kuliko mchezo yote na ndio dabi bora ambao unazungumzia Simba pamoja na Azam, Mzizima dabi hiyo.
Mm.
Kwa hiyo karibuni sana ladies and gentlemen, mje muiunge mkono timu yenu siku ya Alhamisi wakati tunacheza dhidi ya timu ngumu ambayo kimsingi mchezo huu ndio utaamua nani anakaa nafasi ya pili na nani anakwenda kimataifa msimu ujao.
Shukrani.